Mtwara tuna uzalishaji wa maji pale kupitia mamlaka yetu ya maji MTUWASA, lakini eneo la changamoto pale ni chujio. Sasa serikali imetoa fedha, tunaanza juu ya ujenzi wa chujio kubwa. Nimewaelekeza chujio lile liishe kwa wakati na waongeze nguvu kazi kuhakikisha kwamba mradi ule unakamilika. Jukumu kama la wizara ni kuhakikisha watu wanapata maji, si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo ujenzi wa chujio utasababisha ubora wa hali ya maji katika mji wa Mtwara. Lakini kubwa, tumetoa ushauri na msimamo kama wizara, njia pekee ya kutatua tatizo la maji katika mji wa Mtwara ni kuyatoa maji ya mto Ruvuma. Mtwara inakuwa, tunaona shughuli za kiuchumi zimeongezeka, watu wanaongezeka, tunaona maviwanda, tunaona jitihada kubwa ya serikali juu ya uwekezaji wa miradi mikubwa Mtwara, lakini pasipo maji mji utakuwa sio sustainable. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeona kazi kubwa ambayo rais wetu anaoifanya na ametuelekeza namna ya kufanya maamuzi. Leo tunaona standard gauge, tunaona miradi makubwa anayofanya. Kwa hiyo ni muda muafaka sasa wa Wizara ya Maji kutumia rasilimali toshelevu kuhakikisha anapeleka huduma ya maji. Kwa hiyo kwa Mtwara nimemwambia katibu mkuu akae na timu ile study iliyofanywa aje anishauri namna gani nzuri ya kuweza kuanza ule mradi ili kuhakikisha watu wa Mtwara wanatumia chanzo cha mto Ruvuma waondokane kabisa na tatizo la maji.